Bana, unajua kuna msemo mmoja unasema kwamba uumbaji wa Mungu hauna makosa, na leo hii kuna jambo ambalo limetokea. Ni wazi kabisa kwamba kuna kitu hakijakaa sawa kwa Tanasha Donna. Unajua Tanasha Donna alikuwa ni mzuri sana kipindi ambacho Diamond Platnumz anatutambulisha Tanzania kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Basi moja kwa moja kuna baadhi ya Watanzania hawakuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza kuchukua chombo kama kile kwa sababu ya uzuri pamoja na kila kitu ambacho kila sifa ambayo Tanasha Donna anayo. Na kikweli kabisa hadi sasa hivi Tanasha Donna ni moja kati ya warembo kabisa ambao wameshawahi kubahatika kutoka na Diamond Platnumz. Sasa bana, Tanasha Donna alikuwa anasoma comments za Watanzania wengi sana kipindi kile ambacho yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Mara ya kwanza kabisa watu wengi wakaanza kumwambia Tanasha, wewe ni mzuri wa sura, lakini kwenye swala zima la shape ni kama upo shapeless, ni kama hauna shape nzuri na vitu kama hivyo. Hiyo ni comment ambayo Tanasha Donna alikuwa anakutana nayo kila kukicha. Akiingia Instagram, watu wengi walikuwa wanamsema kwamba ni mzuri wa sura tu, lakini kwenye swala zima la shape hana shape nzuri na vitu kama hivyo. Lakini pia moja kati ya vitu vingi ambavyo Watanzania walikuwa wanamwambia Tanasha Donna ni kwamba alikuwa akipiga picha mbalimbali kupitia Instagram, ni kama alikuwa ni mtu ambaye hana tabasamu nzuri. Hilo ni jambo ambalo tumeliona sana kwenye picha mbalimbali za Instagram. Tanasha Donna ni ngumu sana kuona akicheka na vitu kama hivyo. Sasa huenda alikuwa insecure, ndio maana alikuwa ni mtu ambaye hacheki mara kwa mara. Na moja kwa moja Tanasha Donna kuhusiana na swala zima la shepu akasema msiwaze. Na mwaka jana hapa akaenda Nigeria pale akafanya surgery na sasa hivi ana shepu nzuri zaidi. Ukitazama shepu la Tanasha Donna sasa hivi utaona kabisa kwamba lipo tofauti kabisa na mwanzo. Sasa Tanasha Donna inaonekana kuna sababu ambazo zilikuwa zinapelekea asipendelee kucheka mara kwa mara. Pengine hakupenda jinsi ambavyo mdomo wake ulivyokuwa au lips zake zilivyokuwa zamani, ndio maana zamani alikuwa acheki, na hivyo ndio maana mwaka huu hapa mwezi wa 4 wa 5 hivi akaenda huko nchi za nchi akafanya surgery ya mdomo, na sasa hivi kuna utofauti kabisa. Ukiangalia lips za zamani na lips za sasa hivi za Tanasha Donna kuna utofauti mkubwa. Hivyo Tanasha Donna amefanya surgery ya lips na kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Tanasha Donna sasa hivi anaonekana nayo, na pengine anajutia sana maamuzi haya ambayo aliamua kuyafanya ya kufanya surgery ya lips. Kuna video moja ni mpya kabisa hapa video ameiposti siku ya jana. Ukitazama hii hapa video na unaona namna ambavyo Tanasha Donna anacheka na vitu kama hivyo, lakini kiukweli kabisa anaonekana ni mtu tofauti kabisa na yule ambaye tulimzoea. Sasa jambo hili mimi na imani kabisa Tanasha Donna anajichukia sana, kwa nini aliamua kufanya surgery na alikuwa mzuri tu, alikuwa na lips nzuri, lakini ndo hivyo ameenda kujaribu. Nao utaitazama vizuri hapa video utaona namna ambavyo Tanasha Donna sasa hivi ni kama anaonekana ni mwanamke mwingine kabisa, ni mwanamke wa tofauti kabisa. Na unajua kuna baadhi ya wanaume wanaweza kumkataa kabisa Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo lipo. Unajua kuna baadhi ya wanaume hawapendi kabisa hizi mambo, na moja kwa moja ndilo ambalo limemkuta Tanasha Donna. Bana, tukutane hapo chini, utaandika komenti yako kuhusiana na muonekano huu hapa wa Tanasha Donna, mama mzazi wa Naseeb Junior. Asante sana na nikushukuru sana. Endelea kutazama video mbalimbali. Andika komenti yako hapo chini kuhusiana na muonekano huu hapa wa T Donna. Nikushukuru na uwe na siku njema.